Tuangalie kitabu cha Matthew chapter 18, tusomee 21 to 35.
Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka 35. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu amenikosea mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, si kwa mbili hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwiwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Haleluya. Nashukuru sana sababu hii jambo Kristo ndiye alifundisha baada ya Petro kuuliza mambo ya ni mara ngapi unastahili kumsamehea yule ambaye amekukosea. Na kulingana na vile Yesu ameeleza, tukijifunza tutaona kwamba msamaha ni jambo la kila wakati. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kama vile tunakula kila wakati na tunahitaji chakula hata kama tulikula. Na kwa hivyo msamaha ni jambo ambalo linastahili liungane na sisi kama mavazi. Tuwe tunalitoa kwa wakati wote na tuwe tayari kwa kutoa msamaha na tuwe tayari pia kwa kuomba msamaha. Kuna sehemu mbili, kuomba msamaha na kutoa msamaha. Jina la Bwana liinuliwe. Kuomba msamaha, it is heart of humbleness and truth. Kutoa msamaha, it is heart of love. Bwana Yesu ainuliwe. Na sema thank you Lord. Kusamehea mtu ni moyo wa kupenda, ni upendo. Bwana Yesu ainuliwe. Na kuomba msamaha ni roho ya kunyenyekea na kujiona kwamba mwingine ni wa muhimu kukuliko. Na kweli ni kwamba kanisa tunaweza kukubaliana kwamba hii ni area ambayo tunateseka wengi wetu, area ya kuombana msamaha na area ya kusamehea wanaotuomba msamaha ni area ambayo bado Wakristo wengi wanateseka. Bwana Yesu ainuliwe. Na ukweli ni kwamba tutakosana, mtakosana, mtakwasana, lakini ni vyema kama Mkristo tujifundishe kuomba msamaha na kusameheana. Bwana Yesu ainuliwe. Kuomba msamaha na Kusameheana. Bwana Yesu ainuliwe. Sababu kama wewe ni Mkristo na umeokoka na unakiri Yesu ni Bwana, kumbuka ni kusamehewa, ulisamehewa ndiposa uwe Mkristo. Bwana Yesu ainuliwe. Ilimgharimu mmoja kukusamehea wewe na kuyafuta yote ili wewe uweze kutoa hiyo testimony kwamba umeokoka. Jina la Bwana liinuliwe. Na ni muhimu sana kujitrain kama Wakristo umuhimu wa kusamehea. Jina la Bwana liinuliwe. Na kusamehea inaleta uponyaji wa ndani, na pia kuomba msamaha kunaleta kuondoa mzigo, kuweka mzigo chini. Si kama ushai realize kwamba ukiwa umemkosea mtu na mumekosana kabisa, saa ile unawasa ni kuomba msamaha ama ni kuacha hivyo, unasikianga uko na mzigo, na kwa hivyo hiyo jambo litakaa likiwa kumbukumbu, utakaa ukilikumbuka kumbuka na litakaa likikusumbua sumbua mpaka wakati ule utachukua hatua ya kwenda kuomba msamaha. Na ukiomba msamaha na awe ni mtu mwema akusamehee, ukitoka pale unasikianga umepumzika, unasikia ile mzigo umeweka chini. Kwa hivyo tunaweza kusema watu hubebeshana mizigo na watu pia huwekana huru. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo kufikia hapo, unaweza kufikiria nina mzigo mgongoni na ni nani aliyenibebesha? Na je, kuna mtu nimebebesha mzigo? Na nina mpango gani wa kwenda kumpumzisha? Na unajua kuna watu wengine atakukosea na pia akose kuja kukuomba msamaha, sijui kama unajua hivyo. Sasa wewe unaweza kuwa uko tayari kumsamea, lakini yeye hayuko tayari kuja kuomba msamaha. Jina la Bwana liinuliwe. Na unapata bado pale kuna watu wawili walio na mzigo, mwenye kukwaswa, mwenye kukosewa na mwenye kukwaswa. Bwana Yesu ainuliwe. Na msiposaidiwa na Mungu mnaweza kuishi mmebeba hiyo mzigo mgongoni. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo utakuwa unajua hiyo mzigo uko nayo, siku ile utamuona yule mwenzako. Ukimwona unakumbuka ile siku na kile kitendo. Kwa nini unakumbuka ile siku na kile kitendo? Kwa sababu hajawahi kunyenyekea na kuchukua mzigo wa kuja kuomba msamaha. Jina la Bwana liinuliwe. Na kwa hivyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari ya kuenda kuomba msamaha kwa mtu uliyemkosea. Na Kristo alisema hivi, tendeaneni yale mngependa kutendewa. Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa kuombana msamaha sana, utakuwa na wewe unaomba msamaha sana. Nimejifunza kitu barabarani nikiendesha gari. Ukiwa mtu wa kupeanga magari nafasi, si unajua kuna saa zingine gari inaomba nafasi inataka kuingia, una slow down, inaingia kama ilikuwa iko kando. Ukiwa mtu wa kupea magari nafasi sana, utanunua kibali cha kuwa unapewa nafasi barabarani. Bwana Yesu ainuliwe. Na ukiwa mtu wa kusamehea utakuwa mtu wa kusamehewa. So forgiveness, unaweza kuwa unatamani kuforgive, lakini yule anataka amekukosea, yeye hataki kukuomba forgiveness. Bwana Yesu ainuliwe. So it's good to humble yourself in all situation and it's good to create the space kwa sababu yule amekukosea, ili uwe unaweza kumsamehea. Ama akiomba msamaha unakimbia kumsamehea, sio mwambie nitafikiria kama nitakusamehea kulingana vile umenipeleka kashanja, nitafikiria kama itakusamehea. So forgiveness is a must in the kingdom of God. Is a must. Na asking for forgiveness is a must. So angalia, kuna mtu Yesu anapeana mfano wake, anasema huyu mtu alikuwa na deni, sasa hii ni deni, na alipokuwa karibu kufungwa akapiga magoti akamwomba kwamba Usinitie katika shida, nipe muda nivumilie, nami nitakuja kukulipa deni. Akaona kweli huyu mtu amepiga magoti, amenyenyekea, na alikuwa amewaaresti huyo mtu na bibi na watoto wake. So akawasamehea, akawapa muda wa kwenda kutafuta ili waje walipe. Lakini alipoondoka pale kwa macho ya boss, akakutana na mtu ambaye alikuwa na deni yake tu kidogo. Maandiko inasema akamshika kwa nguvu, akamwambia, sasa wewe itakuonesha, lazima unilipe deni yangu. Lakini kumbuka amesamehewa pale. So akamdhurumu huyu na akamtia katika mambo mazito sana. Maandiko inasema hata huyo alipiga magoti, lakini hakumsamehea kabisa. So watu walipoona hivyo wakarudi kule kwa bosi aliyemsamehea, wakamweleza, ule mtu ulisamehea hapa na bibie na watoto wake, amearesti mdeni wake na amemtia kifungoni kwa sababu hajamlipa deni yake kidogo tu. So maandiko inasema akatumana, akaendewa, na mara hii akamwambia, utakaa kifungoni mpaka utakapolipa deni yangu yote. Jina la Bwana liinuliwe. So you can see Jesus anafundisha nini, na alikuwa ameulizwa na Petro, ni mara ngapi ndugu yangu atanisamehea, atanikosea nami nimsamehe? Na kwa hivyo Kristo akaenda so deep kueleza umuhimu wa kuomba msamaha na umuhimu wa kusameheana. Jina la Bwana liinuliwe. Na nataka ufahamu kwamba wakati umemsamehea mtu, kuna mzigo huo unaweka chini ambao ulikuwa mgongoni mwako, na kutoka hapo amani ya kwako inarejea, because hauna mtu ambaye umembeba moyoni. Na pia unapoomba msamaha, ukisamehewa, ile guiltiness, ile moyo mzito kwa sababu ulikuwa umemkosea mtu unaondoka, na kwa hivyo unaweza kubaki tena katika mazingira mazuri ya kiafya. Kwa hivyo msamaha ni kitu cha muhimu katika maisha ya binadamu, na especially kwa maisha ya Mkristo ni kitu mashuhuri sana ambacho tunastahili tujifundishe kila wakati, kuombana msamaha na kusameheana. Jina la Bwana liinuliwe. Akujalishi umekosewa kiwango gani, akujalishi umekosewa kwa njia gani, lakini kuwa tayari kutoa msamaha na kuwa tayari kuomba msamaha. Na kwa hivyo kulingana vile Kristo amefundisha, inaonekana tunahitaji kujitrain sana kuwa tayari kuomba msamaha na kuwa tayari kusameheana. Si kama unajua kwamba hata bila mambo ya kukwasana na kukosewa unaweza kuwa na deni ya mtu. Sasa tuongee kidogo kuhusu deni. Najua tumeshakopesha na tumeshakopeshana. Bwana Yesu ainuliwe. Na ukicheza unaweza kulemewa kulipa deni. Bwana Yesu ainuliwe. Na sijui katika maisha yangu nishaijipata nimelemewa na kulipa deni, na si ile iko kubwa, lakini unapata kuna kitu imeingilia hiyo deni na imekuwa hiyo deni kana kwamba imeshindikana kulipa. Si kama kuna mtu ashaijipata katika hiyo situation, especially hizi deni za kuombana sisi kwa sisi. Bwana Yesu ainuliwe. Na nilipoona wakati mara kama mbili hivi nina hiyo jambo la kulemewa, nikajifundisha kitu kimoja: kuepa kuomba deni kwa watu. Bwana Yesu ainuliwe. So nikawa naomba, nikaambia Mungu, naona sina karakta nzuri ya kulipa deni ya watu. Kwa hivyo naomba Mungu nisaidie tu, uniepushe uwezavyo, nisiwe mtu wa kuomba deni kwa watu. So hiyo ni personal, ni mimi. Wewe na wewe utadili na ya kwako vile tu utadili nayo, vile wewe unaweza kuwa free. China bali inuliwe. Na si kama unajua kuna mtu unaweza kukopa deni ushindwe kabisa kumlipa. Hiyo ni kitu nimediscover, na sio sababu una hiyo pesa.
Na lakini kukose mlango wa kumlipa. Na nishai stand na nikataka kujua, na nikakuja kujua huyo mtu kuna jambo katika maisha yake, akitoa deni alipangwe. Na nikachunguza sana nitake kujua mbona hakunanga uwezekano wa yeye kulipwa. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ni area ingine nitawahi fundisha, lakini nimegusa tu that you may do research. Bwana Yesu ainuliwe. Hata hapa hatukosi mtu akikaa chini tu anahesabu, nimetoa deni kwa fulani, kwa fulani, kwa fulani, hawajawahi nilipa. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini mtu yule anaweza kukopa kwa mtu mwingine na upate. Kuna watu wako na grace ya kulipwa deni, kuna watu wamebeba neema ya kulipwa deni, na kuna watu wana lango limefungana, ukishachukua deni kwake kuilipa ni shida. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hawajijui. Bwana Yesu ainuliwe. Ninaomba siku moja Mungu atusaidie na atufundishe kuhusu hiyo jambo, sababu ni jambo kwa muda fulani nilichunguza na nikaona linatesa watu wengi sana. Jina la Bwana liinuliwe. Na pia kuna watu wana hii neema ya kutoa deni na kulipwa, na wana hiyo kabisa. Yeye akitoa deni lazima alipwe, na akikutolea deni lazima upate ya kumlipa. Na pia kuna mtu akikupea deni unakosa kabisa, ndio usikawahi mlipa. Hata kama ulikuwa na mapato inaenda inapotea. Na ikifika hapo ni vyema tufikirie mambo ya deni. Ni vyema sana hata kabla hujachukua deni, omba sana kwanza, ujue ni nani unaenda kukopa, ni wapi hapo unaenda kukopa. Jina la Bwana liinuliwe. Kwa sababu unaweza kukopa pahali hakuna neema ya kulipa. Hiyo jambo ina shauti kama kwamba lina ujambazi kidogo, lakini ende uchunguze mwenyewe utaona. Utaona kuna mahali ushaikopa deni na ukalipa, na kuna mahali ushaikopa deni ndogo ndogo ambayo hata sasa ukiruhusiwa kulipa unaweza enda kulipa, lakini ni ngumu kuilipa. Maisha ni spiritual, life is spiritual. Maisha ni kiroho, na kwa hivyo kiroho cha watu kina mambo tofauti sana. Nafikiri ulimwengu wa rohoni tunahitaji kuhekimika sana na kuelimika sana katika maisha, mambo ya ulimwengu wa rohoni. Kuna vitu vingine vingi sana ambavyo tunahitaji kusifahamu kwa sababu ya maisha haya. Lakini Yesu alikuwa akizungumzia kuhusu mtu aliyesamehewa na yeye akaenda kutesa mdeni wake. Yeye hakuona masi, hakumsamehea yule aliyemdai, lakini yeye alisamehewa na yule aliyekuwa amemkopesha. Unaona sasa? Na kwa hivyo Kristo anatuonesha kuna umuhimu wa kuomba msamaha na pia kusameheana. Two ways. Ask for forgiveness and be ready to forgive. Bwana Yesu ainuliwe. In every situation. Unajua kuna mambo ingine kama sasa ukikosana na mtoto wako, kama sasa Beni na ule msichana wake amemkasirisha, si rahisi Beni amwambie mama forgive me, but ni muhimu sana because one, atatrain hiyo mtoto kuwa kuna kitu inaitwa forgiveness, na number two, atakuwa ametakasa anga yake na nafsi yake. Na si kama mnajua tu huwa tuna ignore kuomba watoto msamaha, na ukweli ni kwamba huwa tunawakosea. Bwana Yesu ainuliwe. Si watu wengi wana hali ya kuomba watoto msamaha, na ni vyema tujifundishe, sababu huyo pia ni binadamu, na pia the more we request for forgiveness, tuna train that forgiveness is part of life and asking for forgiveness is part of life. Kwa hivyo huyo mtoto ata grow na good culture. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua tulilelewa na wazazi ambao walikuwa wamedhulumiwa na ukoloni, na kwa hivyo sasa yeye hakujali, kwani utampeleka wapi? Bwana Yesu ainuliwe. Anakupiga na hata akijua tu hivyo, hata ukienda nini, hata haoni kama kuna kitu. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo ni vizuri tujaribu tubadilishe hii culture, kwa sababu sisi ni Wakristo na Wakristo ni waumini ambao wamesamehewa, Na kwa hivyo pasipo msamaha sisi hatungefanyika Wakristo. Bila kusamehewa sisi hatungefanyika Wakristo. Na kwa hivyo we need to recruit this good culture ya kuomba msamaha na kuombana na kupeana msamaha. Mpe jirani yako msamaha. Haleluya. Na sio ile msamaha ya nimekusamea nimekupatia Mungu, sio hiyo. Bwana Yesu ainuliwe. Ni ile msamaha ya nimekusamehea. I have forgiven, I have decided to forgive you. Nimeamua kukusamehea. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini unajua kuna msamaha mwingine nasikia mimi nimeshakusamehea lakini nimekuachia Mungu tu. Nimeshakusamehea, huyo hajakusamehea. Huyo ni machungu inamsumbua. Kusamehea ni jambo ambalo unastahili upay attention kwalo na ulichukue, ni jambo muhimu sana. Ulichukue na umashuhuri wake. Uamue kwa moyo wako, nimeamua kukusamehea. Jina la Bwana liinuliwe. Na pia mtu akiwa ameomba msamaha kwanza, huyo ndio unastahili kumsamehea kwa haraka. Na kuna mtu mwingine ambaye hata kuomba msamaha na amekukosea. Bwana Yesu ainuliwe. Sijui utafanya nini kwa sababu haja kuomba msamaha na amekukosea. Mary, mtu amekukosea na haja kuja kuomba msamaha, utafanya nini? Lakini utamsamea ni kweli, lakini unajua yeye haja kuja kuomba msamaha. Kwa hivyo kuna kakitu bado akaja funguka kwa moyo wako. Umemsamea lakini akaja funguka, but you have decided to forgive. Utajiombea msamaha na umuombee msamaha. Bwana Yesu ainuliwe. Because prayer can work in every corner. That is true. But to me, nitamueleza ili aone makosa aliyonikosea. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa nini? Akiona hayo makosa, akinisamea, na nitamueleza kwa njia ya unyenyekevu sana, ili nimfikishe kwenye mahali ataona hiyo makosa, ili aniomba msamaha, nimkuwe tayari kumsamehe, nimsamehe na yeye aende na furaha na mimi niende na furaha. Si kama ushaisamea mtu kwa sababu hakuja kuomba msamaha, lakini yeye hakusamea, bado mkikutana unaona ako na vitina za macho. Ushaiona hivyo? Kwa hivyo kuongea ni muhimu sana, na nataka mchukue jambo hili, na sio kuongea tu ile kwa kiburi. Kuongea ukiwa tayari kwa msamaha, you humble yourself. Unamwambia, hey, ndugu yangu, dada yangu, niliona sehemu fulani ni kama hatukuenda vizuri. What do you think about it? Msababishe aone. Bwana Yesu ainuliwe. Msababishe aone na akwambia yeye yenyewe, nafikiria nilikosa, na umuulize, na sasa kama unafikiria ulikosa, unaona tufanye nini? Ndio mfikishe ile pointi ya naona unisamehe. Sasa furahi, msamehe na umuhagi, mrestore ile love. Kwa hivyo nafikiri kama Mkristo ni vyema sana kujaribu kumjulisha kwamba alihitaji kufahamu kwamba alikukosea na kuna kipengele cha kuombana msamaha. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini naweza kuwa ni mtu mkali, mpe muda kwanza na usifungue mlango kwa rahisi, wacha kayako kwa mlango kakae kamefungwa. Ndio siku ile utafungua mlango, ni siku hiyo utakuwa ukimuonesha we need to talk. Na unajua ni Waafrika tu hawakubali kukaa chini na kuongea, na ninaomba tununue hii culture. It's a good culture to speak, to sit and speak, kukaa chini na kuongea. Mazungumzo ni kitu muhimu sana. Tuzungumzie ile jambo, tuone tutalitatua namna gani. Ni vyema sana tujifundishe kutatua. Na wacha nikwambie wa baba, I'm one of you. God created us. Mungu ametuumba kuwa vichwa na wake kuwa shingo, lakini ni vyema ujitrain kuwa na kikao na mke wako na kujaribu kuongea ili muone point mahali iliko, ndiposa kuwe na nafasi ya withdraw ama kuombana msamaha. Ni muhimu sana sababu mtu akiwa ameona hiyo kosa, amelielewa na ameomba msamaha, ni ngumu sana kurudia lile kosa. Lakini mtu akitenda kosa na msilizungumzie, kuna uwezekano atawahi litenda tena.
Kwa sababu hajajua kwamba ni ubaya. Si tukubali kuelimishana, tukubali kuwa brother keepers, that you can help me to know nimekosa kwako, na mimi naweza kukusaidia kujua umenikosea. Na alafu tulete hii good culture ya kukaa chini na kuzungumzia mahali makosa iko, si ndio? Nafikiri hiyo inaweza kuwa nzuri. Jina la Bwana liinuliwe. Na ni vyema tujitrain hivyo, sababu hii mambo ya kunyamaza na kuignore inaonekana kana kwamba ni kiburi, na ninaweza kusema kweli, ikiwa huwezi omba mtu msamaha, una kiburi. Jina la Bwana liinuliwe. Na kiburi sio cha ufalme wa Mungu, kiburi ni cha upande ule mwingine. Kwa hivyo ni vyema tunyenyekee na tuombane msamaha. Jina la Bwana liinuliwe. Ni vyema tunyenyekee na tuombane msamaha na tujifunze kuombana msamaha. Don't assume. Unajua mnaweza kukosana mtu ikae kwa muda mrefu sana. Bwana Yesu ainuliwe. Alafu mkishakutana yeye atengeneze hiyo ilipita, ilipita aje na hatukuongea. Akuje tu na kuanza new subject. Bwana Yesu ainuliwe. Nafikiri vyema ni umrudishe pale umwambie, hey, by the way, I think we have to talk. Nafikiri tuna jambo la kuongea. Mketishe chini kwa upendo, jaribu kumrudisha mahali pale pa zamani na ujaribu kumuonesha kwamba kulikuweko na makosa ambayo tulistahili turekebishe, na tutapona na tutaishi maisha mazuri. Na sijui jambo hili tusipolichukua umuhimu, ni watu wangapi watatoka ulimwengu huu na wako na kikapu kimejaa cha kutoomba msamaha na kutoombwa msamaha. Sababu ikiwa wewe uombangi msamaha, if you don't say sorry in your life, utapata watu kukwasa and they don't come to say sorry. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini ukitrain yourself kuomba msamaha, utapata watu wanakuwa wepesi wa kuja kuomba msamaha. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo Ukristo mzuri ni Ukristo wa kuombana msamaha. Yesu alisema nini? Alimwambia mwisho, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Angalia, Kristo anatupa tahadhari. Anatuambia kama tutaignore na kama tutahukumu watu na kutowasamehea, ndivyo pia Baba wetu wa mbinguni atakavyotutendea. Je, tukae katika kanisa na katika safari ya wokovu, lakini baadaye twende tutupwe gerezani kwa sababu tu tulichagua kuignore kuomba msamaha ama kusamehea? Si Mungu atusaidie hapo wapendwa? Mungu atusaidie. Na wacha nikwambie, train hata na mambo madogo, train hata na watoto. Unajua watoto mnaweza pitana mara mingi, eh? Na unaweza jitrain nao kuomba msamaha mara mingi. Bwana Yesu ainuliwe. Na that is a good culture. Ni tabia nzuri unapoikusa katika nyumba yako ya kuombana msamaha na kupeana msamaha. Tuanze kurecruit hiyo jambo hata hapa kanisani. Si kama unajua msungu hata akikupata umesimama pahali ambapo lazima apitie, atakuambia please excuse, ngoja ukutwe na Mwafrika. Hata hapa kanisani anataka kwenda choo na umesimama kwa ile mlango. Ni kweli atafinya kidogo, lakini atakusukuma. Na ni kanisani. That is, na kwa hiyo hana shida na wewe. The problem is the culture we are raised in. Bwana Yesu ainuliwe. Hapa kanisani nakwambia, wacha hapa, hata hapa kwa kiti. Anataka kutoka kwenda chooni sasa hivi tunaongea. Hata akakuambia excuse, ni miguu tu utasikia imesukumwa. Ni miguu tu unasikia imesukumwa, mtu unaelewa anapita. Na hatuna, we are so innocent. Aya, is that true? We are so innocent. Simaanishi sababu nimekusukumanisha miguu hapo nikienda chooni, simaanishi ina shida na wewe. Hata nikirudi tutaendelea kucheka. Lakini tumegrow katika culture mbaya. We have grown under bad culture. Ukikombea jinsi ya maisha yetu na ya wasungu, sitaki kusema sisi ni bure, lakini nataka kusema hiyo tabia nzuri tuinunue. Bwana Yesu ainuliwe.
Lakini ukweli ni kwamba hatunanga hiyo culture nzuri. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo ndio imekuwa tabia yetu. Ni ukweli ama si ukweli? Je, naomba kama Wakristo tunaweza kubadilisha hii tabia? Can't you ask your neighbor, please give away? Please, excuse please. Kiswahili tunaweza kusema nini? Naomba unipishe. Naomba unipishe. Tafadhali nipishe. Tubadilishe. Tujaribu kuapply tabia nyingine. Ukienda kwa choo mahali popote, try your best. Hata kama hukuona mtu, hata kama uko peke yako, jua hii inastahili. Hata kama uko peke yako. Unless uko kwa nyumba yako where you live alone. Hiyo sasa. Lakini hapa is a public area. Teach yourself to request. Ukisikia hakuna knock, sasa unaweza. Lakini ukweli ni kwamba, na utaagree na mimi, watu ng'ang'ana na mlango. Na hata anasikia hata imeshika imefungwa na ndani. Enda uangalie milango yote ya choo, ile kitu ya ndani iko na shida. Sababu watu wanang'ang'ananga na kufungua. Aya, ni ukweli. Bwana Yesu ainuliwe. Na kama unataka kuconfirm, ni watu wangapi hapa washaing'ang'aniwa mlango akiwa chooni? Si unaona sasa? You agree with me? Tuna culture mbaya. When we need to change. Tunahitaji ku apply change. Especially sisi wa Kristo ndio tunastahili kutrain tabia nzuri. Bisha chooni, bisha kwa bafu, bisha kitchen. But tabia zetu kabisa ni zina ukoloni, ni kitchen. May I come in? Alafu ukishapewa nafasi ya kuingia, msalamie. Salamu ina apply peace. Msalamie. Ah, jambo chairlady. Alafu sasa hata yeye atasmile, ataona umemrecognize in the kitchen. Unaweza kunisaidia na hii na hii. Sasa atakuambia vile ataweza kukusaidia. Lakini tuna hiyo culture, kitchen kubulu, choo, hata mtu ako ndani na tunang'ang'ana kufungua, na mtu ako ndani kabisa. Kutoka leo naomba Mungu atusaidie. Nyumbani, public facility, everywhere you go, knock. Any office you go, knock. Kwa nyumba yako, ni kweli wewe ndio unalipa rent baba. Wacha kuja tu umefungua. Bisha mlango, wacha yule ako ndani ajue tofauti yako na mwizi. Sababu mwizi akija abishi. Bwana Yesu ainuliwe. Let your people understand. Tumekomaa na tabia mbaya, tumekomaa na tabia mbaya. Ati yo, hii ni nyumba yangu, ni mimi nalipa. Nani alisema sio wewe unalipanga? Lakini bisha tu, sababu wale wako ndani ni watu, uwafundishe tabia nzuri. Unabisha that they may know umekuja. Ndio siku ile wataona mtu anang'ang'ana hiyo mlango bila kubisha, watajua huyu si baba, huyu ni mwizi. Sababu mwizi kabisa ndiye anaingia tu, anang'ang'ana mlango na kuingia. Lakini tuna behave ya waizi, lakini sisi sio waizi. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo tu apply hiyo tabia nzuri ya kubisha mlango, na ukiingia msalimu, mmeshindaje, mjambo, good evening. Si unaona it's a good habit. Jina Bwana liinuliwe. Si Bwana Mungu atusaidie wapendwa. Be ready to forgive. Kuwa tayari kusamehea na kuwa tayari kuomba msamaha. Vitu ngapi? Mbili, tusije tukaenda jehanamu sababu ya hiyo. Wakolosai 3:13 na 14. Wakolosai 3:13 na 14.
Kitabu cha Wakolosai 3:13 na 14.
Ndio.
Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyomsamehe ninyi vivyo hivyo.
Ndio.
Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu.
Ndio. Angalia, hii mambo yote imefungwa katika kifungo cha upendo. If you don't love mtu, utaendelea kumdhulumu, na ujue kudhulumu sio kwa upande wa Mungu, ni kwa upande wa shetani.
Chukulianeni mizigo. Give people good attitude. Ukiingia kwa nyumba, sababisha watu wawe na peace. Sababisha watu wajue umeshinda vizuri. Eh? Unaweza kukosewa na uko kazini, ukija kwa nyumba apply another face, peace to your house. Usilete ile hasira ya kazini wapi? Hapo kwa nyumba. Unapata mtu alikosewa kazini, akifika kwa nyumba ndio sasa amekosewa zaidi. Hataki kuona watu. Bwana Yesu ainuliwe. Hapo Mungu atusaidie na atuokoe. To train good culture in Christianity. Ask for forgiveness and be ready to forgive. Tell your neighbor, be ready to forgive. Ask for forgiveness. Mwambie jirani yangu kuwa tayari kuomba msamaha na samehea watu. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua hiyo mitihani itaanza tu saa hii. Bwana Yesu ainuliwe. Ngoja tu uone. Tuko hapa, tuko ibada, mtu anataka kwenda chooni, anagongesha watu wote miguu. Kwa hiyo Bwana Yesu akitoka na wadhurumu hivyo, songeni kwa ukuta. Akija akae kwa mlango ndio asiwadhurumu tena. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini naomba Mungu atusaidie tuwe na hiyo tabia nzuri na tutrain hiyo tabia nzuri kwa nyumba zetu. Jifundishe kuambia watoto sorry, ndio wajue sorry ni part of life. Jifundishe kuambia watoto excuse, ndiposa wajue is part of. Na sijui excuse kwa Kiswahili tunasema samahani. Kwanza ni nzuri sana. Samahani nibishe nipite. Samahani, naomba unisamehe nimekukosea. Bwana Yesu ainuliwe. Unajua Kiswahili ni kitamu by the way. Bwana Yesu ainuliwe. Ni kitamu, ni kitamu. Lakini unajua kuna watu wanaibikiana kuombana msamaha. Nimekuja kujua bwana na bibi, bwana wana haya ya kuombana msamaha. Na ninashangaa kwa nini. Bwana Yesu ainuliwe. Ninashangaa kwa nini. Ni vyema ujifundishe kuomba bibi yako msamaha, na yeye ajifundishe kuomba msamaha, na nyinyi wote wawili mrecruit kusameana. Bwana Yesu ainuliwe. Na pia wengine wako na shida ya kuombana msamaha ni brother and sister, blood brother and sister and sister and brother. Yaani tuanze kurecruit hii tabia, ni nzuri eh? Na ni ya uungu, ni tabia ya kiungu kuombana msamaha. Na sababu usipoombana msamaha umemtia mtu kifungoni, na usipoomba msamaha, usipomsamehea mtu bado umemwacha kifungoni. Si tuwekane huru, tuache kufungana, ili maisha yetu yaache kustama katika maombi na katika mambo yale ambayo tunatenda. Unapata tu mtu amekudhulumu, na hata siku ile mtakutana anataka kusema tu mko together bado. Si kama ushaikutana nao watu, mtu alikudhulumu sana, lakini mkikutana, uko unaendelea aje? Lakini ameignore, siku ya mwisho mliachana kama amekudhulumu, sababu we are growing in the bad culture. Anasema tu yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Maana yake oh, yenye imepita tuachane nayo. Tutaachana nayo aje? Sisi ni Wakristo, hatuachane. Lazima tusameane, lazima tuyakange yaliyopita. Sababu hiyo ni ignorance na itafanya watu wengi sana wakose mbinguni. Si umesikia Yesu amesema wengi watafungiwa nje? Isiwe hivyo kwetu. Sababu Roho ameongea na sisi kuhusu msamaha, tuombee mioyo yetu, tuombe msamaha na Bwana Mungu atatubariki.